Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda amesema wameshuhudia moto mkubwa ukiwaka kutoka katika vyumba vitatu vya nyumba hiyo, ambapo moto huo umeteketeza mali zilizomo ndani, huku mama mtoto huyo alipotanabaisha kuwa mwanae amelala ndani ya nyumba hiyo na juhudi za kumuokoa zilifanyika.
Baadhi ya majirani wamekuja wakatusaidia saidia kubomoa madirisha, kapambana pambana kubomoa dirisha, wakamuokoa mtoto, ila alikuwa ameungua kwenye mkono. Mtoto hajaathirika sana, lakini ameokolewa.
Nimeona moto unawaka juu ya bati, nikakimbia huku napiga kelele, nikiangalia ndani huku moto unazidi kuwaka unakuwa mwingi. Moto ukapamba moto, nikakimbia na huku nakuta tu majirani nakuja tusaidia hapa watoto, wakatoa watoto. Mtoto mmoja ampeleka hospitali ameungua huku hivi, huku kichwa hivi ameungua huyo mtoto.
Chanzo cha moto, sisi wenyewe tulikuwa tumekaa kule tukashangaa moto unatoka juu, moshi unatoka, baadaye tukaja tukazima hapa moto.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Saa Nane na afisa mtendaji walielezea tukio hilo, anasema kuwa waliitwa na wakazi wa eneo hilo baada ya nyumba hiyo kuwaka moto.
Na bahati nzuri tu tuseme kwamba jeshi la zimamoto wamekuwa wepesi sana kwa leo, ila sasa wamechelewa tu kutoa taarifa kwamba wamekuja kushtukia tu nyumba imejaa moshi, chumba gani kimeanza kuwaka hawajui. Kwa hiyo tukio limekuwa kama unavyoona hivi, nyumba tuseme kwa kifupi imeathirika yote.
Sasa tu watu wawe makini, na bahati nzuri sasa tuko katika swala la elimu kwa ajili ya kupatia wananchi kwamba wanapokuwa lazima mtu hata kama anatoka aangalie vyanzo vyake vyote vya umeme, maji, ili angalau kuleta afya katika familia. Maana usipokagua vitu katika matumizi, mtu anapochaji simu, anapowasha labda jiko kwa ajili ya matumizi, lazima wawe makini.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa zimamoto na uokozi mkoa wa Mara, mrakibu wa jeshi la zimamoto nchini Agustino Magere, amesema wamebaini chanzo cha moto huo kimetokana na jiko la mkaa.
Musoma. Lakini chanzo cha haraka cha moto, baada ya kumaliza kufanya shughuli ya uzimaji wa moto, mimi kama kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara pamoja na timu yangu tumeweza kubaini chanzo cha moto huo katika chumba kimoja cha mpangaji ambako kulikuwa na jiko la kupikia. Moto huo inasadikika jiko liliwashwa katika matumizi ya kijamii ya kibinadamu, inaweza kuwa usiku au libandika maji. Kwa hiyo jiko moto uliendelea zaidi na ikaja ikagusa vitu vingine, ikaweza kusababisha taharuki. Na watu waliokuwepo ndani ya nyumba hiyo ambao ni wapangaji, wao wameshtukizwa tu wakiona moshi ukitanda ndani ya nyumba, ndio maana kuanza kupata taharuki.
Aidha, Kamanda Magere amewataka wakazi wa mkoa huu kuwa waangalifu katika matumizi ya vifaa vinavyoweza kusababisha kuzuka kwa moto, pamoja na kuwa na tabia ya kuweka vifaa vya tahadhari juu ya majanga ya moto. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.